Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Dominic Salamba, tupige story tuone namna ambavyo ameona Ligi Kuu Tanzania Bara. Ilikuwa ni safari ya muda mrefu, mabonde, milima, jua kali, masika, kiangazi na kadhalika, lakini mwisho wa siku wananchi Young Africans wakaamua kuweka mnara wao kwa kuongeza kombe moja kwenye kabati lao na kufikisha idadi ya makombe 30 na kuingia kwenye historia ya mabingwa wa kihistoria waliowahi kuchukua ligi kuu mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote ndani ya Tanzania. Nini amekiona? Lakini pia jingine, TP Englebert Mazembe uji wao ndani ya Young Africans kujifunza kitu ambacho kimezua mjadala mwingi mitandaoni. Kweli makombe matano ya Champions League ya shirikisho, waje kujifunza kwa Young Africans ambaye ana robo fainali moja ya klabu bingwa, lakini ana fainali moja ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bro, tuko vizuri?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Namshukuru Mungu, kupoa kabisa.
Mimi bwana niko vizuri kabisa.
Ujio wa TP Mazembe ulikushtua baada ya kusikia wamekuja kujifunza kwa Young Africans?
Hapana, au kunistua. Ni kitu ambacho binafsi kwanza kimenipatia hamasa kwa kuweza kuona kwamba timu kama TP Mazembe inatoka Kongo na kuweza kuja kujifunza. Na ni kitu ambacho kwa upande wangu sijashangaa kwa sababu sisi ambao tupo kwenye utumishi kuna wakati hata baadhi ya halmashauri inaweza kutoka sehemu moja ikaenda sehemu nyingine kwenda kujifunza. Sasa inategemea unakwenda kujifunza kitu gani. Jiji kama la Dar es Salaam unaweza kuliona, unaweza kukuta wanatoka wataalamu wanakwenda hata Tanga, wanakwenda wapi kwenda kujifunza. Sasa unakwenda kujifunza nini ndio issue ya msingi kutokana na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kujifunza ni kitu ambacho kipo, ila kikubwa ni kuangalia unakwenda kugusa aspect zipi. Kwa hiyo niliposikia Mazembe wanakuja Tanzania na kwenye klabu ya Yanga sikushangaa, kwa sababu tunafahamu wote kama umetoka kuzungumza kwamba kwa maana ya mataji Mazembe amechukua mataji mengi sana ambayo Yanga hajafikiria hata kufika katika hizo level, lakini Mazembe hawajakuja kujifunza namna ya kuchukua mataji. Mazembe wamekuja kujifunza namna ya uendeshaji. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mataji na uendeshaji. Mfano mmoja mwingine mdogo tu nikwambie, Yanga Simba wamechukua makombe mengi kuliko Azam. Lakini when it comes Simba na Yanga wanataka kujenga uwanja, hawatakwenda kujifunza kwa Azam kwa sababu tu Azam wana kombe moja la ligi. Watakwenda kwa sababu Azam yeye kafanikiwa kuwa na kiwanja, pamoja ana mafanikio makubwa ya mataji, lakini amefanikiwa kuwa na miundombinu ambayo Simba na Yanga hawana. Kwa hiyo ikitokea nafasi wanakwenda wanajifunza. Kwa hiyo ukiangalia Mazembe amekuja kujifunza nafikiri mambo makubwa matatu kama sio manne. Jambo la kwanza amekuja kujifunza namna ya structure ya uongozi. Wote tunafahamu Mazembe ni timu ambayo ilikuwa inamilikiwa mpaka inamilikiwa na Moise Katumbi. Yeye ndiye mwenye timu. Kwa hiyo chochote atakachokifanya kinatoka kwenye mfuko wake yeye. Kwa hiyo kama hayupo mambo yanakwenda ndivyo sivyo, na utakuwa na shahidi kipindi kile ambacho alipata madhila ya kisiasa na kwenda uhamishoni, tuliweza kuona Mazembe ili drop sana kiasi kwamba ikafika tu hata watu ambao walikuwa wastahili kuchezea ile timu walichezea na ilishuka kabisa. Kwa hiyo pale inatoa tafsiri kwamba ni lazima uwe na taasisi ambayo imesimama, taasisi ambayo ina uwezo wa kujiendesha, na hata kama anatokea mfadhili basi vitu vingine anakuja kuongeza tu. Chelsea ameondoka Abramovich, watu wengine wamekuja, timu imeendelea. Kwa hiyo nafikiri eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la uongozi, kuja kuona Yanga wanafanyaje katika mambo yao ya uongozi, structure wise, majukumu, mgawanyiko wao umekaa vipi, kitu ambacho Mazembe wao kwao kile ni kama timu ambayo anayo mtu mfukoni. Lakini jambo la pili utazungumzia issue ya fan, nani tunasema ni fan base, yani fan base engagement. Hawa mashabiki Mazembe, unajua kuna mashabiki alafu kuna wanachama. Kwa saizi klabu ambayo ina wanachama wengi walio hai ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya Kati ni klabu ya Yanga. Wamekuwa na system nzuri ya kuendeleza wanachama na imepanda kwa kasi. Haiwezi kufanana na timu yoyote katika ukanda huu kwa sababu wanaamua kuutilize nguvu walionayo nje ya uwanja ili uende kuwaingizia kitu kwenye uchumi. Na mpaka sasa wanafikiri wamefika karibia na wanachama laki na kitu wanaendelea. Kwa hiyo kwa issue kama hiyo, Mazembe ambaye yuko pale Lubumbashi ana mashabiki wengi lakini ambao hawana mchango wote kwenye timu, ilikuwa lazima aweze kufika kujua Yanga wamefanyaje kuweza kuwa transform wa mashabiki ambao walikuwa wanaingia viwanjani leo hii waweze kuwa wanachama na kulipia kadi zao za wanachama, lakini pia na kuhusika na mambo mengine ya klabu. Kwa hiyo ni area ambayo ilikuwa lazima waje pia kujifunza. Lakini pia ukiangalia hata namna ambavyo wanakuwa wana run social media, ukiangalia hizi digital platform, ukiangalia Yanga sasa wako far better, wako mbele, na kuwa mbele Sio tu kuwa na pesa nyingi, lazima uwe na pesa lakini upate proper persons ambao watakuja kuinsert some issues. Tumeweza kuona ukiangalia quality ya picha zao, ukiangalia nani maudhui yao, vipindi vyao wanapopangilia, imekuwa timu ambayo inakuwa kwa kasi na wanaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo ni area nyingine ambayo inaweza kukusaidia kupata unafuu wa matangazo ya kibiashara na timu ikaweza kujiendesha. Kwa hiyo why not wasitaki kuja kujifunza? Iangalie peji ya Yanga, iangalie peji ya Mazembe, angalia ile interaction ya Yanga na Mazembe, utaratibu wao wa habari tofauti. Kwa hiyo ni area nyingine ambayo unakuja na yenyewe kuja kujifunza. Kwa hiyo katika maeneo yote ambayo wamekuja kujifunza wao wako nyuma, lakini bado haifuti kwamba wao wamechukua makombe mengi. Kwa hiyo ingekuwa ni issue ya alama, pengine wamekuja makocha na wachezaji kuja kujifunza, tungesema kweli wanakuja kujifunza, lakini wamekuja viongozi ili waweze kupata njia sahihi ya kuweza kulani klabu.
Chini ya Engineer Hersi amerejesha heshima ya Young Africans, mataji matatu. Miaka 4 nyuma alipoteza mataji yote, lakini tayari washachukua mataji matatu ligi kuu, mawili ya FA akiwa bado na mchezo mkononi wa nusu finali, ngao ya jamii mbili, robo finali ya Champions League, lakini pia finali ya shirikisho. Engineer Hersi amefanikiwa kiasi gani kuliko viongozi wote waliowahi kupita Young Africans?
Of course amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na amefanikiwa kwa sababu kwanza ameweza kutengeneza mazingira rafiki ya kufanyia kazi. Unaweza ukawa una idea nyingi, una talent nyingi za kuongoza kitu fulani, lakini lazima uweze kuseek for the good environment ambayo itakwenda kukusupport katika kutimiza majukumu yako. Jambo la kwanza, ametengeneza mahusiano mema na viongozi waliopita, waliopo, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, kuwafanya waweze kuwa kitu kimoja. Lakini jambo la pili, amekuwa na idea ambazo zinatekelezeka, ndio maana hata Ghalib Said Mohamed kwa maana GSM akaweza kumwamini. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa pesa yake aiweke sehemu akajua inapotea. Pamekuwa pana uangalizi mzuri, anasimamia zoezi la usajili, anasimamia mienendo ya timu, 90% ya mechi za Yanga ambazo anacheza utamuona, anafuatilia hali ya wachezaji, maandalizi ya timu, mahusiano ya mtu mmoja mmoja kwenye timu. Kwa hiyo hivi vyote ndio vimepelekea kufanya haya anayoyafanya, kwa sababu kama utashindwa kuwa na huo muunganiko, maana yake ni ngumu kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo nafikiria yupo kwa level yake, yeye angekuwa ni kiongozi ambaye labda ana miaka 50 plus, tungesema amefanikiwa kwa 90%, kwa sababu unajua anaelekea kwenye mwisho. Lakini kwa yeye kwa ambako yupo na kama kijana ambako anategemea kwenda, bado mimi nafikiria yupo kwenye 50% ya kile ambacho yeye pengine anakitamani, kwa sababu safari yake ya maisha bado ni kubwa na pengine anawaza mambo makubwa kuliko haya ambayo yuko nayo kwa sasa.
Taji lake la kwanza lilipoingia tuliona usajili mpya, Aucho, Mayele, tukamuona kina Bangala, Juma Shabani, Yanga kufanikiwa kwa mabingwa na kufika fainali. Msimu unaofuata tumeona marekebisho mengine. Tumeona wakawaingiza wakina Aziz Ki, wakina Musonda, wakafanikiwa kuchukua mataji. Msimu huu tunamuona engineer anahusishwa kuchukua Kimzumbi, lakini pia anahusishwa kuchukua fullback ya TP Mazembe na wachezaji wengine. Lakini huwa anatoa key player wake. Tuliona ametoka Mayele, ametoka Faisal, ametoka Bangala, ametoka Juma Shabani. Unadhani engineer kila siku anaiota kuitengeneza Yanga namna gani?
Na ndo sababu kubwa, kwa sababu ukiangalia amekuwa anayatafuta mafanikio ya hatua. Unajua walichokifanya, wanajua kupata mafanikio makubwa, kuja kuwa timu kubwa Afrika sio jambo tu la kulala usiku asubuhi unaamka unafika. Ni lazima uende kwa hatua, kwenye kila hatua unafanya assessment, lakini pia ni namna ambavyo unaweza ukakusanya nguvu. Hakuna yani namna yoyote unaweza ukataka mafanikio makubwa ukiwa huna nguvu ya kiuchumi, ukiwa hauna wachezaji wa hizo level. Kwa hiyo anachokifanya ni kutaka kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo kila msimu anaangalia kipi tuweze kuongeza ambacho kitatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kila msimu watu watategemea vitu vizuri. Leo hii Yanga amefika robo finali ya klabu bingwa, wote tumeona hapa walikaa karibia miaka 25 hawajafika hata kwenye hatua ya makundi. Leo wamefika hatua ya robo finali. Unafikiri tena msimu unaokuja mashabiki wa soka wa Yanga watakuwa na waza robo finali? Hapana, wataanza kuwaza nusu finali kwamba robo tushapita. Sasa je, unapoanza kufika na nusu finali, una hiyo quality ya player ambayo atakufikisha nusu finali, unagundua kuna maeneo unapwaya. Kwa hiyo lazima ufanye mabadiliko ya kuweza kuongeza watu. Lakini kitu kingine, mpira ni biashara. Wakati unasajili, lakini pia unaweza ukauza, unaangalia ile win-win situation. Mchezaji kama ulimchukua let's say kwa dola 300,000, inatokea timu inatoa dola milioni 1. Kwa nini usiache? Kwa nini uache pesa?
Unaweza kuchukua pesa ukapata kama yule wengine au zaidi yake kwa dola 500,000, ukasave dola 500,000 nyingine zikafanya vitu vingine. Kwa hiyo huu ni mchezo wa ambao unahitaji kuwa na umakini na akili hali ya juu. Kwa hiyo anachokifanya ni kila siku kuboresha mpaka pale ambako watafikia mafanikio ya kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu malengo yao makubwa ni kuchukua ubingwa wa Afrika katika miaka hii ya karibuni.
Nafasi ya Kimzumbi ndani ya Yanga unaionaje? Lakini pia unaozungumza ni winga namna gani? Kuna wengine wanamfananisha na Tuisila Kisinda, wengine wanamfananisha na Jesus Morocco. Kwako ni winga wa namna gani?
Sio Kisinda, sio Morocco kwa maana ya ufundi, kwa maana ya maarifa, kwa maana ya maamuzi. Kisinda na Morocco wazuri kwenye passing, wanakimbia sana spidi, lakini hawana vitu vingi binafsi. Yaani hawana yale mambo binafsi kwamba ukamwona Kisinda ametoka watu wawili, mtu mmoja amempangusa, hawana. Wao ni kucheza kwenye space, wanakimbia, wanapiga cross. Kwa hiyo ni watu ambao wako so direct. Kimzumbi kwa tofauti, ni mtu ambaye ana kasi lakini pia ana maarifa binafsi kwamba uwezi ukamwekea beki mmoja akaweza kumdhibiti, lazima awe na walinzi wawili mpaka watatu. Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kuliona goli na kuweza kufunga, anaweza akafunga karibu au akafunga mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye amechanganya vitu vingi ambavyo kimsingi Kisinda na Morocco walikuwa hawako navyo.